Taharuki imetanda katika mji wa Goma, katikati ya mji wa Goma. Kama unavyoona hapo ni askari wa jeshi la serikali ama jeshi la wananchi wametanda karibia mji mzima kuhakikisha wanalinda usalama. Na ukisikiliza kwa umakini maneno ya askari hapo, wamejirekodi video hii kwa ajili ya kuonyesha dunia. Kuna maneno wanajaribu kuyaongea hapo, kama unavyoona wamechanganyikana na askari wa UN. Unaona hapo kuna wazungu, askari wa UN pamoja na Wakongomani. So kuna maneno fulani hivi ambayo wamekuwa wakiyasema kwa uchungu sana sana, wakisema kwamba hawawezi kukubali kumwachia adui nchi aiteke. Na waasi kwa inavyosemekana, waasi wameapa kwamba wataunyakua mpaka mji wa Goma. Wanataka wautawale mpaka mji wa Goma uwe mikononi mwao. Hiyo ni moja kati ya sera zao kwamba wanataka kuchukua maeneo ambayo uchumi wa nchi ndio unapopatikana. Kwa hiyo kama unavyoona hapo kuna maneno fulani hivi wanajaribu kuyaongea. Kuna askari wa Kikongomani hapo. Hapo ni mji ni mahali panaitwa Katoi. Katoi ni hapo hapo tauni. Ni tuseme ni kama kilomita 1 tu kutoka hapo Katoi mpaka tauni. Kilomita 1 hata haifiki hata nani. Tuseme ni kama kijiji, kutoka tauni kwenda nje ya mji kidogo. Lakini hapa utasikia askari akisema kwamba adui yuko kilomita 2 mbele. Wanasema tunamsubiria adui hapa, tunamsubiria adui hapa aje tuweze kumuonyesha kwamba sisi tuna nguvu. Kuna askari mmoja hapa ameongea maneno ya uchungu, anasema hata tukibaki wawili bado tutaipambania na kuipigania Kongo yetu. Hatuwezi kukubali adui aweze kuteka maeneo yetu. Sisi ni Wakongomani na bora tufe tukipambania nchi yetu. Lakini sana ni kwamba wamekaa hapa wanazuia, maana mbele kule kama unavyoona mbele kule ndiko mahali adui yuko, na adui anakuja huko akishambulia kuja kwenye mji wa Goma ambako ni mjini sasa. Anashambulia hapo ni Katoi. Kutoka hapo mpaka town ni karibia dakika 5 kwa pikipiki, kama sio dakika 10 kwa pikipiki. Kwa wale ambao tumefika Kongo, Katoi, ya kitu kama hicho. Ni dakika 5 ama 10 kwa pikipiki ama 15. Ni jirani sana. Tuseme ni kama ni town hapo hapo. Sasa hawa maadui wamejiapiza kwamba lazima waje mpaka mjini waweze kuteka nini? Kuteka mji wa Goma. Ni maneno ya uchungu ambayo wamekuwa wakiyazungumza hapa. Wewe hebu jaribu kuona hapo. Angalia. I say, yani kama kuna mahali panahitaji kuombea, Kongo inahitaji kuombea sana. Tunahitaji kuombea Kongo sana kwa sababu ni mahali ambapo Wakongomani wanatamani sana kuona wanapata furaha, wanafurahia nchi yao, wanakuwa na amani katika nchi yao, lakini shida ni vita, shida ni vita. Ukiangalia kwa wale ambao tumeenda Kongo, unaona ni mahali fulani ambapo yani kama pangeweza kutulia, no vita, no nini. Ni mahali fulani ambapo watu wanaweza kujitengenezea uchumi mzuri sana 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 sana, lakini shida vita, shida vita imetawala. So tuendelee kuombea Kongo, tuendelee kuwatakia amani, tuendelee kumsihi Mungu aweze kuwasaidia ndugu zetu. Kwa hiyo ni hatari, ni hatari kwa kweli, ni hatari. Kiujumla tunatakiwa kuomba sana, kuomba sana kwa ajili ya Kongo. Kama unavyoona, yani taharuki imekuwa ni kubwa sana, taharuki ni kubwa sana ndugu zangu. Hivyo ni vifaru, nini, magari ya jeshi. Ukiangalia wananchi wa Kongo kiukweli wamefika mahali mpaka wamekubaliana na matokeo, wamekubaliana na nini, wamekubaliana na mazingira yao. Ikiwa Tanzania bwana, Tanzania kwetu ukiona magari ya jeshi na vifaru kama hivi, hakika lazima watu wabaki ndani. Lakini unaona wao wanajitokeza Na wakiimba nyimbo kwamba tunataka haki yetu. Wamekuwa wakifuata msafara wa hayo magari yanayoenda vitani. Kule mbele magari yameshaenda vitani tayari. Kule unakoona kwenye milima kule ndiko zinakochapwa. Ndiko zinakochapwa. Utasikia hata risasi hapo zinatandikwa. Kwa hiyo wanaonyeshana ni kule, acha wanajeshi wetu watupiganie, watupiganie, wameenda kushuhudia vita. Sasa Tanzania, hey, my friend, Tanzania utaenda kweli? Sisi wa Tanzania bwana ni ngumu. Ukija mjini hapa unaona yani taharuki, magari yanapishana, askari wanapishana. Sasa hebu just imagine ni siku kadhaa town iko hivi. Wale ambao tuko kwenye country zetu ziko na amani. Just imagine hapa ni town, watu wanafanya mabiashara, watu wanategemea biashara, watu wanategemea kazi, waende wakajitafutie, waende wakatafutie watoto. Imagine hapa shule zimefungwa, watoto hawaendi shule, watu hawaendi kazini kutafuta. Utaenda kazini kutafuta wakati biashara zote zimefungwa? Utaendaje? Kwanza town utaendaje? Kwa sababu huku hakuna watu wowote zaidi ya askari peke yake, zaidi ya askari wa jeshi la wananchi pamoja na jeshi la UN wakipambana na nini, na maadui, kuzuia maadui wasije wakaja mpaka town, kwa sababu walitishia kuiteka Goma. Kwa hiyo wakaja kuzuia maadui wasije wakaingia Goma, kwa sababu wale wakiingia ni uharibifu na kufanya unyama na vitu kama hivyo, na kukaa hapo kutangaza ufalme kwamba sasa tuko hapa na hakuna mwenye anaweza kutufanya chochote. So utaangalia vile inakuwa ni shida hapa. Kama ndani kwako haukuwa na akiba ya unga utafanyaje? Kwa sababu hauwezi kwenda kwa jirani kumuomba, maana na yeye hana. Wanafunzi hawaendi shule, hakuna chochote kinafanyika hapa kwa kweli, hakuna kitu kinafanyika. Just imagine hapa ni one week. Hii ni wiki moja watu hawajaenda kazini, watu hawajaenda kufanya chochote kile. Jamani, kiukweli kabisa tunahitaji kuomba kwa ajili ya Kongo. Tuombe kwa ajili ya Kongo. Tuombe kwa ajili ya Kongo. Angalia, hapa ni town. Hapa ni town. Just imagine. Mambo sio rahisi kwa kweli, watu wa Mungu. Mambo sio rahisi. Yaani kwa wale ambao tumefika Kongo, mimi nilibahatika kufika Kongo, nikakaa hapa Goma kama mwezi hivi. Hapa Goma mara usikie bomu limelipuka mahali fulani, waasi, sijui waasi walikuja kutega bomu usiku. Hauwezi kulala hapa Goma. Hapa Goma hauwezi kukaa hata siku moja hujasikia risasi hapa. Lazima kila siku usikie risasi. Lazima. Na kilichonisikitisha sana, ukipita mitaa ya Goma katikati, yani kuna vitu, kuna matukio fulani ukikutana nayo yanakuhuzunisha mpaka unajaribu kuvuta picha kwamba jamani, yani sisi tunakaa kwenye nchi ya amani, wenzetu wanapata shida hivi. Yani ukipita katikati ya mji wa Goma utakuta unakutana na askari ambao walivunjika miguu, wengine wamevunjika miguu lakini wako kwenye magwanda yao ya kiaskari, wamevunjika mikono wakiwa vitani. Yani mpaka unasikia uchungu. Mwanajeshi ana mikono yote miwili lakini yupo kwenye gwanda la jeshi. Unajaribu kuvuta hiyo picha kwamba nchi zetu zina amani, hata hakuna hata vurugu, hata hakuna chochote. Kwa kweli inasikitisha, inasikitisha sana. Ifike mahali haya mambo yaishe kwa kweli. Mungu asaidie mambo haya yaishe. Wakongomani wanatia huruma. Just imagine unakuwa mtumwa kwenye nchi yako, unakuwa ni mtu mkimbizi kwenye nchi yako. Yaani maisha yako leo hujui, yani ukipata chakula inabidi ule ule leo leo kwa sababu uelewi kesho itakuwa vipi. Kama unavyoona hapo ni Katoi, Katoi, Katoi. Hapa ni Katoi Goma. Jamani, mambo sio mambo kwa kweli. Tuombee Goma, tuombee Kongo nzima, tuombee Rais Tshisekedi. Mungu awapatie hekima na neema ya kuweza kumaliza haya mambo kwa kweli. Hata kama yako kihistoria, lakini tunamwamini Mungu atakwenda kuwapa wepesi. Asanteni sana.